Kwa DJ Peter ama Peter. Salama mkubwa.
Salama sana.
Nyinyi kama viongozi wa timu ya Indianapolis, ni kipi ambacho mnaona ambacho kimesababisha kwa matokeo ambayo yametokea leo first half?
First half yetu haikuwa mbaya zaidi, lakini kuna changamoto kidogo kwa ajili ya wachezaji wetu walikuwa wanakatika katikati. Unajua kwenye mpira ni lazima mnacheza kwa namba. Kuna watu wa mbele, wa katikati na wa nyuma. So hawa watu wa katikati walikuwa wanajisahau. Mara nyingi wakienda mbele wanabaki huko na wakirudi wanarudi. Sasa unakuta katikati kuna katika. Sasa mpira ukipigwa hapa katikati kunakuwa hakuna mtu kabisa. Sasa hapo wanapatia beki nafasi ya kutumika sana. Sasa wanakuwa wanachoka kwa sababu wale wanakuwa wamejaa katikati na mbele, na huku nyuma inabaki tu ni beki. Sasa unakuta wanakuwa wako na kazi nyingi, ndio maana matokeo yametokea hivi.
Okay. Hiyo nafikiri itakuwa imeeleweka kwa mashabiki wote ambao wanatutazama sasa hivi. Ni plan gani ambayo mko nayo ambayo mtaingia nayo second half ambayo labda inaweza kutuletea ama inaweza kuwaleteeni matokeo mazuri?
Sasa tuko na kocha kama unavyoniona mimi hapa, si mchezaji tena, lakini kwa sababu ya ule uchungu na uzoefu mpaka nimevaa jezi na kwa tayari niingie, kwa sababu naona watoto bado wanaogopa ogopa, wanafikiria labda ni kitu cha ajabu na ni mpira tu.
Mpaka umevaa jezi.
Kwa hiyo tumeamua kwamba katikati tuikaze sasa, kwa sababu tumeona magoli yetu kabisa yametoka katikati. Kwa hiyo sisi tukiongeza katikati nguvu, ule mtu wa kusema mpira ukipanda tunapanda wote, ukishuka tunashuka wote. Hapo sasa ndio kocha wetu amechukua ile nafasi ya kusema watu wa katikati sasa tuijaze katikati, tuangalie kama vile tutawaweza, kwa sababu tunavyoona ile timu sio ngumu, nyepesi kwetu, lakini katikati kwetu na watoto ambao tumeanza nao, kwa sababu timu tunataka tukuze watoto, wazee wote tuje tunakuja tu kusindikiza, lakini sasa watoto wanakuwa kama vile kidogo wanaogopa ogopa vile.
Sio ngumu.
Sasa ndo tunataka hata baadhi yetu hata wawili watatu waingie, tuwapatie moyo wa kukaza, bado wana nguvu ya kucheza mpira na wanajua.
Hiyo itakuwa inaeleweka sana. Swali la mwisho kabisa, namba 5 wa Louisville ni mchezaji ambaye anaonekana anacheza vizuri sana na anacheza, ana nguvu. Ni yupi ambaye labda unaona ama ni mpango gani ambao unampangia?
So kwa sasa hivi tumeona namba 5 wao wanacheza kwa sababu tulikuwa hatuna namba 9 ambaye anamsumbua. Kwa sababu namba 9 wetu mara nyingi wanafuata mpira wa kucheza juu. Lakini ule namba 5 kama walivyoanza wakiweka tu mpira chini, lazima hata una mpira kwenye unaenda. Kwa hivyo sasa tuna mpango wa kuingiza namba 9 ambaye ana mbio, ambao tukimpatia mpira wanakimbizana, kwa sababu ule tunamjua ameshazeeka. Kwa hiyo akiwa na mtu mtoto mwenye anamkimbiza ni mara mbili tu atakuwa ametoka nje.
Salama sana, salama sana mkongwe, nimeshukuru kwa leo ambacho umesema. Macho yote yanaelekea kwa second half. Hopefully tutapata ambacho tunahitaji ama ambacho tumefuata hapa. Shukrani sana. Haya, ndio hivyo kama ulivyoona matokeo ni 3-2 na wanajaribu kudiscuss, wanajaribu kuangalia ways to avoid this loss ambayo tunaweza tukapata hapa in town Indianapolis, Indiana.